Hujambo mtazamaji wa Rushuli TV, karibu tena ikiwa ni siku nyingine. Kama kawaida, kipindi chetu huwa ni Kinara ambacho huwa tunawaleta wageni tofauti tofauti, wanakuwa wa kike, wa kiume, ambao ama kwa hakika sana sana huwa tunawaleta wengi ni wafanyabiashara ambao huwa wanakuja hapa wakitupa historia zao, namna ambavyo walianza na mpaka sasa walipofika, walifikaje, walipitia mangapi, ilikuwaje mpaka safari yao saizi tunaona wao ni washindi, kwa nini hawakukubali kushindwa. Kwa huwa tunakuwa nao hapa wakitueleza mambo mawili matatu, ili na wewe mtazamaji uweze kupata kitu ambacho na wewe binafsi kitakubadilisha au kitakupa ujasiri wa pale ulipo, ujione kwamba sio hatua ndogo, hata kuanza na hicho ulicho nacho ni hatua kubwa vile vile. Mimi ni Juliet Saatele, siko peke yangu, kama kawaida tuko studio na huwa tuna mgeni, na leo niko na mwanadada mrembo, utampenda. Karibu. Habari?
Salama kabisa, mzima.
Mzima? Sawa, binafsi mimi nakufahamu, watazamaji wangependa kujua unaitwa nani, unajishughulisha na nini?
Okay, kwa majina naitwa Doreen Frank Mkinga, mimi ni muuzaji wa jezi na vifaa vyote vya michezo, lakini pia ni mwanafunzi wa chuo cha udaktari cha St. Joseph, lakini pia ni Minister of Sports and Entertainment katika iko chuo.
Wow, hivyo vyeo vyote ni vyako.
Yeah.
Kwa nisemaje, niko na sport lady.
Yes, Sport Lady.
Eti.
Doreen Sport Lady.
Sawa, Anita Doreen yeye ni muuzaji wa jezi kama alivyojitambulisha hapo mwanzo. Kwa ufupi tu, mtu angetamani kujua historia yako ilikuwaje mpaka ukaamua kuuza jezi. Kwa nini labda usiuze kitu kingine, labda nguo za ndani za wadada au nguo za kuvaa wadada, labda za kujistiri na vitu vingine?
Okay, cha kwanza mimi kwa nini nimeamua kuuza jezi? Cha kwanza ninapenda sports, napenda football, napenda sports zote lakini football ndo sana sana. Lakini kingine nilijua changamoto kwenye jezi kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kwenda uwanjani. Napenda sana nitoka niko mdogo mpaka ninavyokuwa hivyo. Kwa nilivyokuwa naenda kule ulikuwa unasikia malalamiko ya watu, mbona jezi ipo hivi, ipo hivi, mbona tunauziwa bei kubwa. Kwa nikawa najua kila siku kwamba hawa watu wanahitaji kitu fulani fulani na fulani. So from there nikasema acha nichukue hiyo opportunity na mimi niuze vifaa vya michezo kwa sababu mimi napenda sports. Lakini ukiachana jezi, vifaa vingine, sijui mipira, sijui nini, ni kwa sababu na ninapenda sana ku interact na watu wa michezo, sijui wachezaji, wa hata kama sio maarufu, hata wale wa ligi ndogo ndogo. Kwa hiyo najua labda wananiambia hiki kiatu sio kizuri, hiki ndo kizuri. Ndio kwa mimi ile ndo nachukua kama opportunity ili nianze kuuza vitu vya michezo. Yeah.
Na wakati unaanza sasa, ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Mtaji nilioanzia nakumbuka ilikuwa ni shilingi 40,000 if I'm not mistaken. Yes, ambayo yenyewe nilikuwa nimeenda kule nimechukua tu jezi. Jezi nilichukua kwa kuagizwa kwa sababu nilikuwa nimepost, nilivyopost mtu akaniagiza nikaenda. From there ndo nikawa naenda nachukua ile faida ninayoipata naiweka naiweka naiweka. So baada ya hapo ndo sasa nikaanza kuchukua mizigo mikubwa mikubwa. Yes.
Kwa ulianza tu, yaani ni kama vile ulikuwa unajaribisha, ngoja ni posti, ukashangaa umeposti watu wakaleta muitikio.
Nilikuwa na yes. Waka respond, yeah.
Kwa hiyo ukaenda kuwafungia kupitia ile 40,000, ambapo 40,000 ikakuzalishia sasa.
Yes, nikaenda kufunga. Ikanizalishia mpaka sasa hivi.
Na tulitokaje huko mpaka sasa hizi tunaona tuna duka tunamiliki?
Ilikuwa tu ni kwa kujikaza kwa sababu it's not easy, unapata faida alafu unaiweka, lazima uwe na kupata faida yako, uwe na mfuko wako kidogo unaweka, nyingine ndio unaweka matumizi. Lakini nilikuwa nina focus sana, yani mimi nilichokuwa nakiona ni duka, nilikuwa sioni kitu kingine, nilikuwa naona ni duka, nilikuwa nataka niwe na vitu vyangu vya michezo niwe nauza. So kitu cha kwanza nilichokuwa nakifanya nikipata faida yangu, labda nimepata faida ya shilingi 5,000, nahakikisha asilimia fulani naweka kwa ajili ya duka, hamna kitu kingine, naweka kwa ajili ya duka. Kama itakuwa ni matumizi, kama nimepata yani chini ya 5,000, basi hiyo yote itakuwa ni kwa ajili ya duka, sio kwa ajili ya matumizi yangu mimi binafsi. Kwa hiyo ilibidi nijikaze mwenyewe, niachane na mambo ya starehe na kila kitu, niendelee na kufocus na duka langu. Yes.
Na unauza jezi pamoja na vifaa vingine labda mpira.
Yeah, nauza jezi, nauza mpira, nauza viatu vya michezo, hizi njumu, nauza na viatu vingine kama vya kukimbia, raba and everything. Yes.
Mimi njumu sizijui.
Njumu si viatu wanavyovaa wachezaji mpira, ndio vinaitwa njumu, yeah.
Ah, ndio vinaitwa njumu. I say. Sawa, unaweza vipi sasa kusimamia vitu hivi? Wewe mwenyewe kumbuka unasoma, Lakini pia una biashara pia unafanya, unajigawa vipi? Na sana sana wanasemaga ratiba zenu nyinyi mnaosoma vyuo vya masuala ya udaktari nini, ratiba zenu huwa zinakuwa ngumu sana, tofauti na wanaosoma labda masomo ya kawaida.
Ya, ni kweli kabisa kwa sababu yani kwa mfano sisi chuo chetu tukiingia saa 2 tunatoka saa 10. So mimi kile kipindi naanza, kwa sababu ukianza huwezi kuwa unamtegemea mtu, na ni wewe mwenyewe. Kwa kile kipindi naanza nilichokuwa nakifanya kuanzia saa 10 mpaka za asubuhi, hiyo ndio itakuwa ni mida yangu mimi ya kufanya kazi. Kama ni kupost, kama ni kwenda Kariakoo, mimi niko lazima nirudi nyumbani usiku, lakini nihakikishe kwamba mteja amepata kitu chake kwa wakati sahihi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo kuanzia ule muda ambao tumeachiwa darasani mpaka kesho yake asubuhi ninapoingia darasani. Huo ndio ulikuwa muda wangu mimi wa kufanya kazi. Lakini from there nikaona as days goes, kule watu wanaendelea, tunaendelea kufahamiana, watu wanaendelea kutrustiana. So nikawa nimepata msaada kutoka kwa rafiki wa kule kule Kariakoo, wananisaidia kwamba labda Doreen, tunajua unasoma, lakini ukipata mteja wetu ambie, tutamfanyia biashara, faida yako tutakuingizia. So hapo ndo nikaanza kupata msaada, lakini ni kwa kuanza mimi mwenyewe, kwa sababu wasingekuwa wanaona zile juhudi wasingeweza kunisaidia.
Yes, kabisa. Kwanza hata wasingekufahamu.
Yeah. Kwanza wasingenifahamu. Kwa hiyo nilivyoanza vile mwenyewe wananiona kila siku. So be like, mbona una kila siku unakuja jioni? Kwa nini usije asubuhi ukafanya vitu vyako? Ndo na mimi nilikuwa sitaki wajue kama nasoma, kwa sababu kule wakisha kujua unasoma wanakuona mtu fulani hivi kule, wanakuona yani wanakuweka rank fulani. Mimi nilikuwa sasa sitaki hiyo. Lakini baadaye nikaja tu kuambia ukweli, kwa sababu ukweli kumweka mtu huru. Kwa hiyo nikaambia ukweli.
Yes.
So from there wakaanza kunisaidia hata wao wenyewe. Yeah.
Sawa, mwitikio upoje sasa kwa upande wa chuoni? Nataka yaani natamani kujua na kule chuoni tayari umetuambia ni waziri.
Yeah.
Yes, waziri wa michezo. Natamani nijue sasa na kule ambapo wanakufahamu waziri, mwitikio upoje? Na tayari nafikiri wengi wanajua kama unauza jezi.
Yeah, nimeanza kuuza jezi kwanza ndo nikaja kuwa waziri, kwa sababu nilipofika pale nilikuwa napenda kwanza sports, na hiko ndo kitu ambacho kimefanya hadi watu wawe wananiamini mimi pale chuoni kunitumia kuuza jezi, kwa sababu wanaamini Doreen anajua sports na anajua vitu vizuri kuhusu sports. Kwa hiyo iko hivyo, watu mwitikio ni mzuri. Mtu sasa hivi akiwa anafikiria kwanza kuuza jezi, nake hiyo ilikuwa ni aim yangu. Nilikuwa naambia hadi rafiki zangu kwamba nataka pale chuoni mtu akiwaza kununua jezi, cha kwanza awaze jina Doreen. So I think kwa mpaka sasa hivi nimefanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu pale chuoni watu wengi wanakuwaga wananiungisha in such a way. Mtu mwingine nikimkuta amevaa jezi alafu hajanunua kwangu, utashangaa ananiambia, "Doreen, I'm sorry, nilipita Kariakoo mara moja nikakuta jezi nikavaa." Naambia mimi haina shida, I'm just good with you, unaweza ukapata kwa watu wengine pia. Kwa hiyo iko hivyo, lakini nilianza kwanza kuuza jezi, ndo baadaye nikaja kuwa Minister of Sports. Hapo ndo ikaja kujulikana kabisa kwamba Doreen anauza jezi, Doreen Sportswear. Yaani watu wengi sasa hivi hata waniiti Doreen, Doreen Sportswear, Doreen Sportswear, Doreen Sportswear. Yeah.
Yes, na hiyo inakuwaga nzuri sana kama watu chuoni wakisha kufahamu unauza kitu fulani. Kwa mtu akiwaza tu process ya kwenda Kariakoo wakati upo, kwa inakuwa rahisi kukutumia wewe apate kile kitu anachokitaka.
Yeah. Inakuwa ni yes. Yeah.
Changamoto sasa ni ipi ambayo umekutana nayo toka umeanza mpaka sasa hivi?
Changamoto kubwa kwangu mimi ilikuwaga ni kwenye kuanza pale. Kwenye kuanza always mwanzo anakuwaga ni mgumu. Ni kwenye kubalance vitu kama hivyo, kubalance masomo na biashara, kwa sababu sometimes unashangaa mna mitihani, mtu anataka jezi, jezi anazohitaji faida ni kubwa. So ilikuwa hivyo, muda ilikuwa ni changamoto kwangu, lakini sasa hivi at least nimeisolve. Lakini kitu kingine ilikuwa kwenye kupata wateja na kukuamini. It's not easy watu kukupata na kukuamini uwaende kuwachukulia vitu vyao, especially kwenye huu uwanda wa sports, kwa sababu watu wengi wanapenda vitu bora. Kwa iko hivyo, hilo ndio ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini mpaka sasa hivi naona nimezisolve kwa wakati mkubwa. Kitu kingine ambacho watu walikuwa ni wanashangaa, how can a girl, watu anapenda sports hivi?
Yes.
Watu wanakuwa wanashangaa sana, hivi inakuwaje Doreen, wewe umependaje sports? Umependaje, unakuwaje yani unaacha muda kufanya vitu vingine unakuja kwenye mamipira? Yeah, lakini mimi hapa ni kwa sababu nilikuwa najua nini nafanya. Kwa Kwa hayo mambo yote yakawa ni kama yako solved tu kwangu.
Daktari na michezo.
Daktari na michezo.
Sawa, ofisini kwako zinapatikana jezi za aina gani sasa?
Yeah, zinapatikana jezi zote, zinapatikana za ndani ya nchi na nje ya nchi, ambazo za ndani ya nchi yani kama Simba, Yanga, Azam, Mashujaa. Sasa hivi bahati nzuri tunaweka na timu nyingine za ligi, japokuwa hatuchukui mzigo ule, lakini timu zote zipo. Lakini pia za nje ya nchi, timu zote za nje ya nchi zinapatikana kwetu.
Kwa mimi nikitaka ya Man City naipata.
Yes. Unaipata, ukipata Man U unaipata. Hivyo kila kitu unakipata kutoka Doreen Sportswear.
Sawa, na upande wa jezi sasa, faida ipo wapi kwenye jezi za nje au za ndani zaidi?
Faida ipo sana kwenye jezi za nje.
Kwa nini?
Kwa sababu kule watu wengi wananunua kwa sababu ni bei rahisi. Yaani zikija huku, kwa mfano, na kutolea tu mfano, kwa mfano jezi unanunua labda jumla kwa shilingi 17,000. Unaona, unakuja unauza kwa mtu 30,000. Unaona, faida inakuwa ni kubwa. Lakini jezi ya Kitanzania kwanza inatangazwa, watu wote wanajua. Kwanza inatangazwa, bei ya jumla labda ni shilingi 35,000.
Wanajua bei ya jezi.
Mtu ukimuuzia 45,000 anaona kabisa mbona amenipiga, kwani siuzie 36,000? Yaani umeelewa? Ya, ehe. Kwa faida kubwa iko kwenye jezi za nje kwa sababu kwanza bei za jumla zina fluctuate, so sio constant, zina fluctuate. Sometimes zinaweza kuwa ndogo zaidi, kubwa zaidi, kwa faida inaweza ni kubwa.
Ni kipindi gani ambacho huwa unauza jezi sana?
Ni kipindi ambacho jezi zinakuwa zimetoka pale kipindi misimu inaanza kuanzia mwezi wa 6, wa 7 pale wa 8. Hapo ndo ambapo nakuwaga nauza sana jezi. Yeah.
Kwa hiyo kunakuwa na utofauti wa na hizo zinakuwa ni za ndani tu mpaka nje.
Mpaka za ndani. Yaani especially hizi za ndani, kama ni Jangwani watu wanaenda kusubiria pale wana Yanga utawakuta, na kama ni pale Sunderland utawakuta pale Msimbazi wanazisubiria. Kwa ni nyakati zote, na zikiwa zimetoka, hata wewe mwenyewe umeshuhudia hata zilivyotoka hizi hapa. Yaani zikitoka tu au mashindano yakiwa yanaanza especially, sijui Champions League, sijui Confederation Cup, timu nyingi zinakuwa zinatoa jezi mpya.
Yes.
So from there hapo ndo watu wanaanza kuwa wananunua jezi sana sana kwa ajili ya kuvaa kwenye mashindano hayo. Yeah.
Okay. Tuzungumzie sasa upande wa tuzo. Hapo nimekuleta penyewe.
Yeah. Yes.
Ni tuzo ambayo ulishinda.
Yeah, nilishinda ile tuzo, ilikuwa ni Tailiso Awards. Ni Tailiso ni taasisi ya wanafunzi wote wa chuo. Kwa hiyo ilikuwa ni mwanachuo yoyote ana nafasi ya kuweza kugombania zile tuzo. So mimi that day kuna mtu tu aliniambia, Doreen, kuna tuzo zinaitwa Tailiso, watu wana engage kule. I see you fit in there kwa sababu umepambana sana. Nikaambia, mimi na mambo ya tuzo wapi na wapi bwana, hebu acha hayo mambo. So from there nimewaza ile issue ilikuwa unaandika your CV na kila kitu wanakwambia, afu unaandika your CV. So walikuwa wametuma kwenye uongozi wetu wa chuo pale kwa rais wetu, mimi nikaandika, nikasema acha niandike. Nikaandika pale kuhusu mimi, nikaandika vitu nilivyovifanya as a minister of sports, lakini pia na biashara yangu. So nilikuwa nagombania iko kipengele cha best sport lady. So nikapata, Mungu ni mwema. Tarehe 30 mwezi wa 3, I can't sahau kabisa.
Wow, hongera sana.
Asante sana. Yaani asante sana. Ilikuwa ni tuzo ambayo ilikuwa imeleta mafanikio makubwa kwangu, yani mafanikio kiasi kwangu. Kwa sababu gani? From there tulikuwa ni kuna recognition kubwa sana pale chuo, hata nje ya chuo hivyo sana.
Hivi chuoni unafundisha pia watu mpira?
Yeah, nimewahi kuwa kocha wa darasa langu nilipokuwaga MD1 na MD2. Baada ya kuwa waziri pale uruhusi kufanya majukumu mengine as a coach kwa sababu unakuwa ni waziri wa chuo kizima. Kwa hiyo nilikuwaga kocha pale, nilikuwa nafundisha watu mpira. Yeah, it was awesome, nawakumbusha mazoezi. So hata ile pale ilikuwa imeleta hamasa hata kwa ladies. Nikamwambia jamani ladies, kwa nini hamji kwenye football? Wenzao wanacheza kwenye ligi, so they are coming there. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana sana.
Kwa sana sana kipindi hicho ulikuwa coach lakini upande wa wanaume.
Nilikuwa upande wa wanaume. Nilikuwa upande wa wanaume. Hata pale kwa coach mdada, na nilipataga best coach. Nakumbuka nilipokuwa mwaka wa kwanza nilipataga best coach wa tournament ya.
Wow. Kwa hiyo tutegemee kuja kukuona
Kwa Edna Mourinho.
ukiwa kocha wa timu yoyote ya Tanzania au ya nje.
Ya, mi napenda sana kusomea ukocha, lakini ukocha wangu nilikuwa napenda kulink sana na hii kozi ninayosoma sasa hivi. Ya, kama kuja kusomea sport science.
Kwa unasoma kozi gani kwanza? Maana huenda kuna mtu hajajua hata unasomea kitu gani.
Mimi nasoma Doctor of Medicine, nasomea udaktari. Ehe, sasa nataka nikimaliza miaka yangu 5 ile nikaunganishe miaka kadhaa pale kwa ajili ya kusomea sport science. Lakini ndani ya hii miaka 5 nataka niwe tayari nimeshasomea kozi yangu ya ukocha ambayo yenyewe nimepanga kuanza mwezi wa 12 mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Wow. Hongera.
Asante sana. Yeah.
Sawa, una chochote cha kuzungumza?
Chochote cha kuzungumza, mi napenda sana kuwakaribisha Doreen Sportswear, lakini pia napenda kuambia vijana wenzangu tusikate tamaa, lakini pia tukiwa tuna kitu ndani ya mioyo yetu tujifunze kukianza, tusiwe tu tunakifikiria kichwani, kwa sababu mawazo yetu yanaonekana pale tukianza. Yaani hata kama mtu ni mpambanaji anaonekana akiwa ameshaanza kukifanya, sio kichwani. Kwa hiyo tunatoka tunaanza upambanaji kichwani kwetu, mimi natamani niwe mpambanaji, lakini tuache tamaa sasa, tuingie kazini. Yeah. Lakini pia tupende sana kumuomba Mungu, kwa sababu hivi ndo vitu vinaenda kwa Mungu bwana. Kila kitu lazima umuombe Mungu kwanza, anaanza kutufanikisha katika mambo yetu.
Wow.
Yes.
Sawa, na mtu akitaka labda kukupata anakupata vipi?
Mimi hapa anaweza kunipata kwa kutumia namba hii, namba yangu ya Airtel ambayo ni 0693633880. Lakini pia unaweza kutupata Instagram kwa jina la Doreen Sportswear, unaweza kutupata Facebook kwa jina Doreen Sportswear, Twitter Doreen Sportswear na LinkedIn Doreen Sportswear.
Sijasikia TikTok.
Na TikTok pia Doreen Sportswear. Kila mtandao ni Doreen Sportswear.
Aha.
So you can follow us there, na unaweza ukaangalia bidhaa ukatu DM muda wowote.
Wow.
Mimi niko active all the time, unaweza ukanipata 24/7 niko active.
24/7. Sawa Doreen, hongera sana.
Asante sana.
Unapambana kiukweli. Miaka 5 masomo yenyewe ni ya science na lakini bado unafanya biashara pia. Kuna mwingine tu anafanya kazi lakini hawezi kujigawa majukumu mawili, lakini kwa upande wako wewe umejitahidi, na naamini wewe ni balozi mzuri wa chuoni kwenu kwa wale ambao wanatamani kuanza kitu fulani.
Yes. Yeah. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, na napenda kwamba mtu akiwa anataka kuanza biashara pale chuoni unashangaa nitafuta Doreen, how should I start it? Kwa naambia wewe jitahidi uanze, na kwa unampa zile strategies ndogo ndogo tu.
Yes.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, unasema kumbe watu wanaelewa ninachokifanya, watu wanatamani ninachokifanya. Kwa na wewe inakuwa unapata ile nguvu ya kufanya zaidi na kuendelea zaidi. Yeah.
Wow. Sawa, nikushukuru tu kwa muda wako.
Asante sana.
Karibu tena.
Asante sana da Juliet.
Sawa. Kama ulivyosikia, kipindi chako pendwa kilikuwa ni Kinara. Tulikuwa na Doreen Sportswear. Umemsikia namna ambavyo alianza safari yake ya uuzaji wa vifaa vya michezo na mpaka hapo alipofika. Kwa umesikia mchakato wake, lakini pia amekuelezea namna ambavyo unaweza ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaweza ukaona jezi wengi wanauza ni wanaume, lakini yeye kwa upande wake akaona kwa nini na mimi nisijaribu, kwa sababu ni kitu ambacho ninapenda. Kwa hiyo naye akaamua aanze safari yake mpaka sasa hizi ana duka lake pia ambalo anauza kwa jumla hivi na rejareja unauza?
Yeah, nauza jumla na rejareja.
Yeah. Kwa anauza jumla na rejareja. Kwa ukitaka kwa bei ya jumla na rejareja unaweza ukamtafuta, lakini pia ukihitaji ushauri kwamba ulianzaje na mimi nimeanza, mbona mimi haviendi, yuko tayari kukusaidia ili na wewe ufike mahali. Mimi ni Juliet Sawatele, nikushukuru sana kwa muda wako. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, TikTok na hapa hapa YouTube kwa jina la Rushuli TV. Mpaka siku nyingine, kwa heri.